Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Na waombolezaji kibao, pia tuna ndugu yetu hapa pia ndiye ameshafika hapa. Kwanza Fred kati ya vijana ambao walikuwa kwenye tasnia walikuwa wanafanya vizuri, ndio alikuwa kwenye piki kwa miaka hii karibuni, alikuwa kwenye piki. Kwako wewe unamfahamu vipi Fred ambaye pia ni msanii ambaye alifanya vizuri kwenye tasnia yetu?
Kitu cha kwanza, Fredi ni kijana ambaye rika zetu sisi, kwa maana alikuwa na ndoto kubwa mno za kufikia yeye na kuifikisha tasnia yetu ambayo sisi tunaipigania. Kwa kifupi sana, tunaumizwa kwa sababu kile ambacho amekiota ameshindwa kukitimiza, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ila kwa kifupi ni kwamba alikuwa ni kijana mpambanaji mwenye maono aliyekuwa ana wish kuonesha utofauti na thamani kubwa ya hii tasnia yetu ambayo tunaifanya kwa sasa.
Labda ushawahi kuwa labda mshikaji wako au labda ndugu yako?
Asante, asante sana.
Kwa sisi binadamu wote ni ndugu, wote ni familia.
Nikaribishe mwakilishi kutoka Lamata Village tafadhali.
Na pia yeye alikuwa ni mwanatasnia mwenzetu, kwa maana tayari ni ndugu yangu kitasnia.
Lamata Village, karibu sana mwakilishi.
Lakini mimi na Fred hatukuwa marafiki wakubwa wa kuonana kawaida, lakini tulikuwa ni watu tunaofahamiana kupitia kazi ambazo sisi tunazifanya.
Kakaangu Singo Mtambalike, ujiandae.
Lakini hatukuwahi kuwa na project mimi na yeye. Lakini tulikuwa tunakutana katika kazi ambazo nazifanya mimi au yeye katika project zake tunakutana, lakini hatukuwa katika urafiki huo mkubwa kusema kwamba alikuwa rafiki yangu. Hapana, kuwa rafiki yangu, lakini alikuwa ndugu yangu kitasnia na kikazi.
Tumeona kwa wasanii misiba inatokea back to back. Tumeona Grace Mapunda pia alitutoka, nani pia mzee King Kiki pia alitoka, leo Fred ametoka. Unafikiri labda ni Mwenyezi Mungu anatuonyesha nini?
Sio tu kwa wasanii, kwa yeyote anayeondoka katika hii dunia, Mwenyezi Mungu anakuambia kifo kinatosha kuwa mawaidha tosha kwa sisi ambao tuko hai. Kwa haijalishi alikufa ni msanii au ni mwimbaji au ni yeyote yule, lakini swala tu la kifo linatufundisha kwamba tujue Mwenyezi Mungu yupo na tujitahidi sana kuweza kufata kile ambacho anatuelekeza ili kutengeneza mwisho ambao utakuwa mwema katika maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu yeye pia ametupatia. Kwa hiyo kila kifo, haijalishi amekufa nani, kila kifo ni funzo na ni mawaidha makubwa sana kwetu.
Asante, nimkaribishe Singo Mtambalike.
Ila pia hatukuona kwenye msiba wa Grace Mapunda, au alikuwa sio mtu wa karibu ndio maana ukuja?
Mheshimiwa Diwani, karibu sana.
Hapana. Grace Mapunda alikuwa ni mtu wangu wa karibu kwa sababu katika wamama ambao walikuwa wana utu na wanatamani pia sisi vijana tufanikiwe, mmoja wapo ni yeye. Alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana, lakini kwa bahati mbaya wakati msiba wake unatokea mimi sikuwepo mjini hapa, nilikuwa nimetoka nje ya mkoa kidogo, taarifa zake zimenikuta nikiwa Tabora. Kwa hiyo sikuweza kushiriki, lakini nilishiriki kiroho, yani kiimani, kwamba yupo ndugu yangu ametangulia, basi Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi. Roho yangu iliishi katika mazishi, lakini mwili wangu haukuwepo. Lakini vinaumiza kwa sababu tunapoteza watu kiukweli. Yani tukiona vitu kama hivi nafsi zinaumia kwa sababu tunapoteza watu ambao walikuwa na mchango. Yani kama tunajenga gorofa, lakini wale mafundi wajenzi wanaanza kuondoka mmoja mmoja, tunastuka kidogo kuona kwamba hapa kuna kitu pia cha kujifunza zaidi.
Shukrani bro.
Shukran sana.
Kwa misiba hii ambayo inatokea kwenye tasnia yetu, unajua kuna minong'ono mingi, na pia ukiangalia kuna baadhi ya wasanii wengine wa muziki wanakuwa hahudhurii kabisa kwenye misiba. Tumeona wasanii wengi tu wakubwa hahudhurii. Shahidi mwenyewe kwenye msiba wa Grace Mapunda tujiona wasanii wa Bongo Flava, tumeona Tuchino na baadhi ya wasanii wengine sio wengi sana. Kwa kuwa unafikiri labda ni nini kwa wasanii wajifunze zaidi na kuja kwenye misiba?
Unajua kwanza swala msiba, ili swala misiba ya waigizaji na waimbaji binafsi mimi inaniumizaga sana akili yangu. Waga naona kama watu wa movie tunajipendekeza kwa watu wa muziki. Unajua asilimia kubwa ya misiba ya watu wa Bongo Movie huwezi kuwaona watu wa muziki. Yaani hiyo imekuwa ni kawaida sana. Lakini misiba ya watu wa muziki sisi tunatokea kwa wingi. Shuhuda tu, angalia kwa King Kiki, mzee wetu alipofariki, waigizaji wengi walikuwepo. Aya, angalia misiba ya Grace na misiba mingine ya waigizaji waliotangulia, huwezi kuwaona. Kwa hiki kitu kinaonyesha kwamba watu wa mziki wana ubinafsi, wana umimi, wanajiona wao wamefanikiwa zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo na kati wanatutumia sana katika kazi zao.
Umeona, wanatumia waigizaji katika kazi zao, kufanya katika video zao, lakini hawaionyeshi thamani pindi wanapokuwa wanauhitaji, aidha wamefariki au wanapata maradhi na vitu vingine.
Kifanyike nini sasa?
Cha kufanyika tu ni kwamba tuache hizi, kwa sababu ukichagua misiba ya kwenda, kwa maana kutafuta content zako binafsi, kumbuka kuna kesho pia. Watu watakuja na wewe utaondoka katika dunia hii, utahitaji support kupitia hawa watu ambao unaona leo sio kitu chochote cha msingi. Tuishi kwenye upendo, kwenye umoja. Majigambo, majivuno, kujiona wewe uko top kuliko mtu mwingine haifai. Yaani misiba inaruhusiwa, ndio maana inaga kadi yani. Haijalishi upo kwenye level gani. Unaposikia mtu amefariki, haijalishi ni nani, na una nafasi ya kushiriki, shiriki, kwa sababu pia hiyo ni ibada. Unaelewa? Yaani usichague amefariki nani, anaenda. Nani kafariki, asiendi. Yaani hiyo ni kosa, kwa sababu binadamu yeyote anayetangulia mbele za haki ana haki ya kupewa, ya kuzikwa na wewe ambaye uko hai, ili pia ukajifunze na ukaweke baraka zao katika msiba ule. Kwa hiyo binafsi nasema kwamba hili jambo linatengeneza matabaka na linaonesha umimi na kuonesha kumbe kuna baadhi ya misiba ya watu, watu wanakwenda kwa nia tofauti. Ndio maana utakuta hata katika misiba hii mtu anajifanya anamjua mtu, analia sana, lakini hakuonesha support wakati mtu pengine alikuwa anamhitaji katika kipindi kile cha mwanzo kabla hajafariki.
Cha kuongezea kabisa, tumeona Fred ni kati ya vijana ambao wamefanya vizuri kwenye kazi. Watu wajifunze nini kupitia Fred?
Wajifunze kutokata tamaa, wajifunze kuwa na heshima ya kazi, wajifunze kutokuchoka. Kwa maana Fred alikuwa ni mpambanaji, hakukata tamaa, kuchoka, aliheshimu watu, ndio maana watu pia wakamheshimu. Yaani unaona umati umekuja kumzika kwa sababu alionyesha respect kwao, na wao wamerudisha kile ambacho pia alikionyesha kwa wale watu. Cha kujifunza ni kuheshimu na kuwa bora, kufanya kazi bila mazoea. Tunapokoseaga sisi, tukishafanya sana tunaweka mazoea kwamba okay, mimi nishafanya sana, kwa hiyo hakuna ambacho kitafanya nini kitanishinda. Unaweka mazoea kwenye kazi, mwisho wa siku tunakuwa tunaharibu na kupotea moja kwa moja. Kwa hiyo tusizoe kazi, tuheshimu watu kwa rika lao lolote na kwa nafasi zao zote.
Asante Jacob Steven. William Titu, karibu sana.
Shukrani
Shukrani sana.
Bwana Fred. Kwa wewe kama Barafu, tumeona wewe ni mkongwe kwenye tasnia hii, unazungumziaje Fred ambaye pia alikuja kwenye peak kubwa sana kwenye miaka hii miwili kama sikosei, kufanya tamthilia nyingi sana? Kwa wewe unamzungumzia vipi Fred?
Fredi kwanza ni kijana wangu kwa sababu 50% kuna mchango wangu katika kazi zote ambazo anazifanya. Nimemfundisha vitu vingi sana. Unajua kuna kuigiza alafu kuna anafanya kazi vile vile nyuma ya kamera. Kwa hiyo nyuma ya kamera mimi ndio nilikuwa namsaidia vitu vingi sana, kumuelekeza tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kwenye uigizaji nao tulikuwa tunaelekezana. Ni kijana msikivu ambaye anasikiliza, anapenda kushauri na yeye anapenda kupambana. Mara nyingi anapendaga kufanyaga kazi nzuri, anapenda kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo akiona hata kitu kwamba kime drop basi mtapambana hapo, mtabishana mpaka mpate kitu kizuri. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana kufanya vitu vizuri.
Ukiangalia pia cast yake ni bwana fulani ambaye ana mwili hivi na pia una mwili. Kwa hiyo ulimpenda kutokana na cast yake jinsi ilivyo?
So kumpenda kwa ajili ya kasti yake ilivyo. Yaani alikuwa ni wadogo zangu. Je, mimi niko na wadogo zangu wengi sana ambao walikuwa tunakaa tunaishi nao. Kwa sababu Fredi katanua mambawa sana katika kampuni ya Magazi Juto ya William Mtitu, ambapo mimi niko pale katika ile kampuni. Kwa hiyo kulikuwa wako watu wengi sana, vijana wengi sana wenzake ambao tulikuwa tunafanya nao kazi pamoja. Kwa hiyo mimi niliwapokea na nikawa nawapa majukumu, bwana fanya jukumu hili, fanya jukumu hili, jukumu hili, jukumu hili. Kwa hiyo kasti yake ni kasti ambayo kidogo iko tofauti, kwa sababu ukiangalia katika level za vijana, ye kasti yake iko kidogo tofauti. Ni mtu ambaye kaenda hewani na ana mwili kidogo. Kwa hiyo alikuwa abishani bishani na hao wenzake. Yaani alikuwa ana dunia yake tayari peke yake, alikuwa na kasti yake.
Kutokana na kazi ambazo amezifanya mwaka jana, mwaka huu, kwa kwenye piki kubwa sana, unafikiri kwamba pengo lake litazibika kirahisi?
Asante Madam Safina. Wapendwa waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kweli kila mtu ameona kazi ambazo alikuwa anazifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Pengo lake lipo, pengo lake lipo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Lakini itakwenda, atakuja, atatokea tu wengine wanao watakuja, atafanya, anaweza akafanya zaidi yake yeye au ikawa chini yake, lakini kwa sasa hivi kusema kwamba pengo lake litazibika lini au lini itakuwa ngumu.
Assalamu alaikum. Mkaribishe Rais wa Sanaa za Maonyesho. Karibu sana Mheshimiwa Rais, Mama Henjewele, karibu sana.
Alikuwa kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na sanaa yake, alikuwa na hivyo.
Mara mwisho mlikutana wapi na mlizungumza nini?
Mara mwisho tulikutana Wakati wako kwenye maandalizi ya hii filamu yao ya mwisho ambayo walikuwa wanafanya ya Ignace Mkindi, yeah. Kwa sababu yote hiyo bado ni familia moja. Unajua sisi tuko familia, hiyo yote bado ni familia moja. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunawasiliana, bana brother, vipi, kuna hiki na hiki na hiki, tunafanyaje? Tunafanya hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Tunakutana, tunaongea namna hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea vitu vingi. Sisi mara nyingi tukikutana tunakutani maisha, kazi na nini, kwa hiyo vyote tulikuwa tunavichanganya kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaweza tukakutana bana kwa ajili ya kukutana tu kuongea maongezi ya kawaida, lakini baada ya hapo tena yanakuja tena masuala ya kazi na mambo mengine mengine.
Tunajua msanii anakuwa ana kazi nyingi sana ambazo kazifanya, lakini kuna ile the best kusema hii kweli alifanya vizuri. Ni filamu gani kwa kweli kwa ni the best?
Tamthilia moja inaitwa Lolita. Lolita alifanya vizuri sana. Alifanya vizuri ndio akaanza kupata simu nyingi. Unajua kazi ambayo inakuletea simu nyingi.
Yeah, simu nyingi.
Lolita alifanya vizuri. Mara alicheza kama nadhani JB alikuwa kama baba yake, sijui kakake, kitu kama hicho. Sasa ni muda kidogo. Iliruka Azam pale Lolita.
Yeah, kumbuka. Una neno lipi kwa mashabiki zake ambao pia walikuwa wanamfuatilia?
Neno la kuwaambia mashabiki zake ni kuwa tu wapole, kwa sababu unajua hichi kitu kimetokea, kwa sababu kifo kwa kweli ni kitu ambacho kinatokea, watu wanakuwa kama hawakujipanga. Kwa hiyo ishatokea, Mwenyezi Mungu ameamua kwamba kumchukua kiumbe chake, basi tushukuru Mungu, tuzidi kumuombea huko anapokwenda, inshallah akalale mahali pema tu peponi.
Shukrani.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.